Ukitaka kuamini kama Chagamba alikuwa na madhaifu sehemu nyingi sana, angalia staili ya magoli waliofungwa, goli la kwanza na goli la pili. Ucheza, si ndio? Mudathir haya kipindi anaupitia, muangalie kitu alichokifanya Allan Okello.
Alifanya nini?
Alitulia kama alivyo. Ndo hakuingilia, ndo sijui unanielewa.
Hakuingilia mchezo. Balaa balaa.
Kaja pale Chelsea pale kacheza michezo 11 hata mwamba hajagongesha.
Alikuwa anacheza eneo gani?
Striker Yanga. Akanambia mara moja, hivyo Faridi Musa yuko wapi? Nikamwambia unaniuliza mimi wakati timu yako? Ha!
Yaani anakuuliza wewe.
Yaani wewe unaniuliza mimi kuhusu Faridi Musa? Gede malizia ndo kashakosa.
Imetoka nje.
Imetoka nje. Ndo penati ambayo Morris Chuku anaenda kumchezea Prince Dube. Si ndio?
Miraji ile penalti.
Wewe unakataa sio penati, lakini kaangalie mkono wa kushoto. Ile ni penati clear. Bakari Nondo Mwamnyeto unaweza kusema depu.
Kwenye box. Yuko ndani.
Yupo ndani na sio mpira wa kona wala sio mpira wa kutenga labda kusema faulu wa karibu. Umeona anaruhusu Singida. Angalia Mudathiri haya umbali aliokuwepo, ule mpira anavyopeleka kwa Max Nzengeli, kama angalia Kennedy Juma, angalia sabu zenyewe watu walioingia.
Unakuja kuwekwa tena.
Alafu angalia Singida daraja lao, umeona waliokuwa nalo, alafu watu walivyoingiziwa, mbingu na ardhi.
Afu walioingiziwa wale watu
Kupangilia Chagamba tunaenda mwendo gani? Umeona pale kati Duke Abuye, Mudathiri haya, hauelewi nani anacheza namba 8, nani anacheza namba 6.
wanabadilisha.
Yaani watu wanapatikana penalti siku hiyo, Mateja Kezimani yupo sabu. Adrian Mutu anachukua mpira na kwenda kupiga. Mourinho anambia Mutu usipige, usipige.
Subiri, subiri kwanza.
Oya, hebu ingia faster ukatoe gundu kwa sababu
Karibu sana Touchline, karibu sana Finest Online, karibu mahali pekee ambako tunazungumza michezo, ndo stori yetu kubwa zaidi. Lakini ukumbuke ya kwamba leo niko station asubuhi mapema kabisa, huku nikiwa nawezesha na wababe wa bima nchini Tanzania, MGen Insurance, wanaokupa bima kwa ajili ya chombo chako cha moto, wanakupa bima kwa ajili ya makazi ama nyumba yako, lakini pia utapata bima kwa ajili ya ujenzi, wengine mnaita ukandarasi, bima kwa ajili ya majanga kama moto, wizi pamoja na ajali pia zinapatikana MGen, ambao wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Ila kwa njia nyepesi zaidi kwa wewe kupata bima bila kufika makao makuu ya MGen, kufika kwa wakala wa MGen ambaye anapatikana mtaani kwako, na hawa wapo Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar. Kazi yao kubwa ni kusubiri wewe wakupe bima muda unaohitaji wewe. Na hawa MGen wanakuambia kwamba linda mali zako za thamani na bima kutoka MGen. Mkono wa kushoto anapatikana Kauga Kanzu Classic anayekupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi ya kiume. Huyu anapatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha. Lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi na mtaa wa Mwaja, ambapo hapo zamani ulitambulika kama mtaa wa Raha Leo. Hawa wana ofa nyingi sana za kukupatia hasa katika kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani. Serenti Sauna wanaokupa mazoezi tiba kama vile spa, sauna pamoja na massage, wanakuongeza kinga mwilini, lakini vile vile kazi yao kubwa ni kukuondoa mafuta pamoja na sumu mwilini, huku wakiuacha mwili wako ukiwa fiti kabisa kupambana na magonjwa ya nyemelezi. Na hawa wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, pale Tabata Kinyerezi, ama kwa mawasiliano namba yao nimekuwekea hapo chini. Huku KingBet wakwambia kabisa ya kwamba beti kifalme. Huyo unayemwona hapo mbele ni Miraji mara moja. Sijajua kama swaumu imekuwa kali asubuhi yote hii au inakuwaje. Miraji, mbona kama umenuna nuna?
Hakuna.
Haujanuna?
Amani ya kutosha.
Ah, wewe.
Oya oya.
Uko umenuna umekaa
Oya oya kama Manzese Crew. Oya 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 oya.
kama Manzese Crew. Ile nyimbo nimeitafuta kweli jana. Sijafanikiwa kuipata.
Umeipata. Acha mambo yako.
Kweli sijafanikiwa kuipata.
Ya Mario umepata?
Nimepata.
Ah, basi sawa.
Ya juzi tu hiyo.
Sawa.
Miraji, mimi kilichonileta hapa ni ushindi wa jana wa Young African, ameshinda goli 3-0. Kauli ya jana ya mwekezaji wenu upande wa jezi Jayrutty kuhusiana na ndinga anazozitoa kwa wachezaji wako. Stori ziko nyingi sana Miraji, lakini tukianza kwa kile ambacho tumekiona jana, Singida Black Star au Singida BS wanawaita, wamechakatwa goli 3-0 wakiwa home, yani home ground, nyumbani, sehemu ambako wanajua mapanga wanayaficha wapi, maji ya moto wanayachemshia wapi, mayai visa yako wapi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wamekula chuma 3 Dube akitakata jana. Miraji, ende uwanjani.
Chagamba, kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 30 Yanga jinsi alivyokuwa anacheza na Singida jinsi alivyokuwa anacheza, Yanga ilikuwa inakuonesha kama mchezo ulioisha katoka kucheza mchezo mgumu sana. Unaona kabisa Yanga walikuwa uhuru, umeona baadhi ya maeneo, lakini walikuwa watupi ule ubora wao, kwa sababu Yanga kuna sehemu wakiwa uhuru unaona kabisa wanakuwa na flow nzuri sana. Ukiangalia Singida, yani nao wanakuonesha mchezo ulioisha walipata mchezo mgumu sana. Kwa hiyo wameenda kukutana na Yanga wakiwa chini sana, wana mapungufu mengi sana kwenye maeneo mengi sana. Sasa ukiangalia yale maeneo ambayo Singida alikuwa na mapungufu na maeneo ambayo Yanga ukimwachia, umeona katika yale maeneo yake, wewe ukiwa na mapungufu, Yanga anakuwa na flow nzuri sana. Lakini ukicheki mchezo wa jana kuanzia dakika ya kwanza mpaka 30, Yanga yale maeneo alikuwa yupo free kabisa, lakini sio ile flow tulioizoea Yanga anakuwaga nayo.
Yaani kwa kifupi Yanga hakuwa anatembea kwenye njia tulizozoea sisi na spidi tulizozoea.
Kwa sababu Yanga ukimwacha Shabalala, ukimwacha Israeli Mwenda, umeona hapa kati Mudathir Yahya, umeona akiwa kwenye uhuru wake, Duke Abuya akiwa kwenye uhuru wake, awe Chagamba, hiyo balaa.
Israel Mwenda booster hiyo
Hilo booster, sijui unanielewa. Sasa ukija kuangalia Singida katika hayo maeneo yote walioacha Yanga free. Umeona Shabalala anafanya, umeona anavyotaka, anakupangilia mwendo.
anavyotaka
Ukiangalia Israeli Mwenda, umeona anafanya anavyotaka, vile vile anakupangilia Chagamba tunaenda mwendo gani. Umeona pale kati Duke Abuya, Mudathir Yahya, hauelewi nani anacheza namba 8, nani anacheza namba 6. Yaani watu wanabadilishana mwanangu Chagamba yani.
wanabadilishana.
Anapita huyu, anapita huyu. Anapita huyu, anapita huyu. Sasa ukija kuangalia katika yale maeneo Yanga alikuwa anacheza ipo chini sana. Anakuonesha mchezo ulioisha ulikuwa soma siala.
Kacheza mechi nzito
Kacheza mechi nzito sana. Sasa Singida ukitaka kuamini kama Chagamba alikuwa na madhaifu sehemu nyingi sana. Angalia staili ya magoli waliofungwa, goli la kwanza na goli la pili. So flow ya Singida. Sio?
flow ya Singida.
Yaani so flow ya Singida. Singida ukija kuangalia wale walinzi wao wa nyuma, yaani wapo makini sana kwenye ile mipira ambayo mirefu, na wapo makini sana kwenye mipira hiyo mirefu lakini ya juu. Maanake ukimwangalia Morris Chuku anaenda juu, Abdalla Sebo anakwenda juu, Kennedy Juma anakwenda juu, sijui unanielewa. Na ukimwangalia Sebo ana spidi, Morris Chuku ni mchezaji ambaye anajua kunusa hatari, ndio maana Singida wanapenda kumweka kwenye maeneo mengi sana. Morris Chuku anacheza namba 8, anacheza namba 6, anacheza namba 4, anacheza na namba 5. Na hizo namba zote Morris Chuku anakofa kitu kikubwa, unaweza ukasema kila namba.
Yaani wale wanaoitwa viraka
Umeona? Hii ndo namba yake sahihi. Sasa ukija kuangalia goli la kwanza, umeona anaruhusu Singida. Angalia Mudathir Yahya umbali aliokuwepo, ule mpira anavyopeleka kwa Max Nzengeli, kamwangalie Kennedy Juma, kamwangalie Morris Chuku, kamwangalie Sebo.
unakuja kuwekwa tena ndani.
Sio staili kabisa ya uzuiaji wa Singida. Umeona kwenye matukio kama yale. Sisemi kama Singida wafungwi magoli kama yale, lakini Singida wanapokuwa kwenye ubora wao, Chagamba ile pasi haipiti.
Ile ile kuja hapa ya kutoka kwa Max kwenda kwa aja ya kutoka kwa Mudathiri kwenda kwa Max.
Acha ile ya Max aliyoiweka ndani kwa Dube, iliyotoka kwa Mudathir Yahya iliyokwenda kwa Dube, angalia ule umbali.
Kwa Max
Ile mipira Singida mara nyingi wanakuwa nayo makini sana. Na hao wachezaji watatu niliokutajia, Chagamba wana sifa kubwa sana kwenda kublock hiyo mipira. Lakini jana mojawapo ya mapungufu ya Singida kuruhusu mipira kama ile ikaa inapita.
ilikuwa ni hilo, ikawa inapita yani umbali mrefu,
Kwa hiyo Yanga walipopata goli la kwanza, unaona kabisa sasa Yanga waliona sisi tushamaliza mchezo, umeona ile pressure mchezo ishaondoka, tunao uwezo sasa wa kucheza hata hivi hivi kwa staili ambayo ya kuwa chini, lakini kupata goli la pili. Umeona? Angalia
yani kwamba haihitaji kuongeza nguvu zaidi.
ile penati ambayo Morris Chuku anaenda kumchezea Prince Dube. Si ndio?
Miraji ile penalti.
Wewe unakataa sio penati, lakini kaangalie mkono wa kushoto. Ile ni penati clear kabisa Chagamba. Yaani pale cha kuwalaumu Sebo, Morris Chuku. Dube anapitaje na ule mpira? Kwa ubora wale watu wawili.
Lakini Miraji, mbona watu wanasema ile haikuwa?
Chagamba ni penati, nisikilize mimi nakwambia. Kaangalia, unajua Chagamba wewe unataka mtu mpaka atoke damu.
Hapana.
Kweli mimi nakwambia.
Sasa kwa namna alivyochezea yule pale, unaiona kama nyepesi hivi, kama alikuwa anamkwepa hivi.
Chagamba, faulo sio faulo.
Faulo, lakini nyepesi.
Imetoka kadi.
Haijatoka.
Ndio maana haijatoka kadi. Ile ni faulo, umeona, lakini sio ya kadi, maana yake ni nyepesi, lakini ni faulo.
Kachezewa wapi Dube?
Ndani ya box.
Sasa ukishacheza foul ndani ya box kinatokea nini?
Penalty.
Sasa Chagamba unakataa nini? Hebu tuulize Chagamba huko.
Ndio mchezaji akamvae mtu.
Chagamba, ile ni penalty clear. Umeona? Pale kitu ambacho sisi tunachokiongelea ni uzembe wa Sebo, ni uzembe wa Morris Chuku, ni uzembe wa Kennedy Juma, kwa sababu Chagamba ile mipira, umeona? Au matukio kama yale, Chagamba Singida wakiwa kwenye ubora wao, Chagamba hata mate utemi pale ndani ya boksi.
Vile viumbe vikiwa timamu mle ndani.
Utemi hata mate ndani ya boksi. Lakini jana angalia Chagamba, Morris Chuku mkono wa kushoto anamfanya kabisa hivi Prince Dube.
Alikuwa anakandamiza.
Anakandamiza kabisa mtu kabisa ipo kwenye maeneo yake. Maanake tayari mpira kashaeka kwenye maeneo yake. Maanake analinga. Sasa yeye kama analinga chochote unachomfanya pale, Chagamba hiyo ni faulo kama hujagusa mpira.
Ndio.
Ni faulo clear kabisa wala haina ukakasi.
Kwa penalty ya wazi.
Ya wazi kabisa ni halali.
Akapewa kijana.
Akaenda kupewa kijana. Ile penalty ilipotokea, alivyokuwa
Kuna mtu alikuwa na mpira kwanza.
Ule mpira alikuwa anataka kupiga Prince Dube.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Prince Dube akaambiwa penalty usipige. Mpe Allan Okello. Kipindi Allan Okello anachukua ule mpira, alinikumbusha kitu kimoja kikubwa sana afu cha muda.
Kipi?
Mateja Kezman umemkuta huyo?
Ndo nani?
Ah, wewe kumbe wewe janja. Wewe janja, Mateja Kezman hujamkuta? Adrian Mutu.
Adrian Mutu?
Hujaikuta Chelsea Adrian Mutu?
Ya mwaka gani?
Ah, wewe kumbe wewe dogo janja.
Ya mwaka gani?
Ah, wewe dogo janja. Hata mwaka nikikutajia inaonekana hata mwaka huo mpira bado hujaanza kufuatilia. Sijui unanielewa? Hiyo Chelsea ya Jose Mourinho, huyo Mateja Kezman alikuwa mtu mmoja hatari Chagamba. Sijui unanielewa?
Balaa.
Kaja pale Chelsea pale kacheza michezo 11 hata mwamba hajagongesha.
Alikuwa anacheza eneo gani?
Striker.
11.
Ikapatikana penalti siku hiyo, Mateja Kezman yupo sabu. Adrian Mutu anachukua mpira anakwenda kupiga. Mourinho anambia Mutu usipige, usipige.
Subiri, subiri kwanza.
Oya, hebu ingia fasta ukatoe gundu kwa sababu
hali sio nzuri.
Hali sio mzuri. Mateja Kezman akaenda kupiga ile penalti akapata. Baada ya kupata ile penalti, booster ikafunguka. Booster ikafunguka kila mechi Mateja Kezman unaokota.
Wewe.
Kwa hiyo tunasubiri kwa Allan Okello.
Itakuwa hivyo.
Kwa sababu mimi nimeona Allan Okello kaombewa ile penalti. Dube, mpe bwa mdogo kidogo asafishe kinyota. Sasa wewe kama unashinda kusafisha nyota mbele ya Singida utasafisha wapi? Hebu mpe.
Mpe hiyo.
Kwa hiyo lile tukio limenikumbusha umeona tukio la Mateja Kezman na Mourinho.
Akasema bwana usipige kwanza.
Mtu usipige.
Kuna mtu huko
Tena Mateja Kezman ipo sabu. Si bora bwa mdogo ipo ndani.
Aliyetoka ni nani wakati?
Katolewa mwenye kapteni fantastic. Frank Lampard kaitwa, baba njoo. Sabu ya lazima hiyo.
Ya kiufundi.
Ya kiufundi. Sijui unaelewa? Anaingia Mateja Kezman anaenda kufunga penalti.
Ndio.
Gari likawaka.
Kila mechi anaweka.
Kila mechi Mateja Kezman kama haja kuweka Adrian Mutu anakuweka Mateja Kezman. Kwa hiyo lile tukio la penalti alivyopewa Allan Okello limenirudisha nyuma kidogo. Maona matukio kama yale yapo.
Kwa sababu
Unajua Chagamba, wachezaji kama wenye staili kama ya kina Allan Okello wanacheza maeneo ya safu ya ushambuliaji. Umeona wanatokea pembeni, wanatokea kati. Mchezaji kama ana mfululizo wa kuasisti, ana mfululizo wa kufunga, akili yake haiwezi kuwa sawa. Kwa usajili wa Allan Okello, mtu anaanza kufikiria, anaoga, tunaonyeshwa kivideo, anakunywa chai, anapigwa simu.
wake ulivyokuwa
Chagamba, watu tumefuatilia ile. Oya we Mateja Kezman.
Kuna kuoga, chai, kuna
kuna kuoga, acha baba.
Sajili.
Hizi sajili zetu zina mambo mengi sana Chagamba.
Miraji, mechi ikaendelea sasa. Nikamwona Buba.
Ndio.
Umemwona lakini Buba?
Kipindi ambacho mechi inaendelea, naangalia ule mpira, nilikuwepo na mshabiki wa Yanga. Akanambia mara moja, hivyo Faridi Musa yuko wapi? Nikamwambia unaniuliza mimi wakati timu yako?
Yaani anakuuliza
Yaani wewe unaniuliza mimi kuhusu Faridi Musa timu yako wewe. Mimi nikuulize wewe Faridi Musa yuko wapi? Unajua Faridi Musa yani huyu dogo mbingu na ardhi na Faridi Musa.
Watu wameanza kumkataa.
Hapa tumepigwa. Nikamwambia wewe Mpe muda.
Mapema.
Wapo wachezaji wanahitaji muda na nafasi. Yaani unampa muda mrefu na usimweke benchi. Unampa nafasi kama ile, atakuja kufunguka. Sijui unanielewa? Nikaambia huyu mpe muda. Wewe mara moja unampa muda gani? Mimi nikaambia msimu wote ukiisha.
Uishe. Tuhesabu alichokipata.
CRDB, umeona, kwa sababu Champions League ingempa pressure. CRDB na NBC. Umeona? Kwa sababu anapata nafasi.
Ndio.
Ligi ikiisha, mimi nitakuletea matokeo yangu mimi ya bwana Buba.
Lakini Miraji, wewe unasema kwamba utasubiri msimu uishe. Wao wenyewe mashabiki wa Yanga wanazi. Hivi mnazi maana yake ni nini?
Mnazi yani ni mtu ambaye yani ana tofauti na yani mnazi, unajua tafsiri la mnazi kwa sisi kitaani tunachanganisha vitu viwili. Yaani unajua mtu akiongelea pembeni anaweza akaitwa mnazi, kumbe ile tafsiri ya unafiki. Mnazi ni mtu ambaye bwana Chagamba, yani yeye hata kwenye maiki anasimamia misimamo yake. Yaani ule upenzi unazidi.
Basi hiyo tafasiri ya pili.
Sio, unanielewa? Ule upenzi unazidi, ule ndo unazi ujue.
Wao wenyewe unazidi. Sasa wale ambao
Kama huyu bwana huyu mnazi huyu.
mapenzi yamezidi wale wanakwambia kabisa kwamba huyu Buba mbona kama sio type zetu.
Sasa hao wanafiki kwa sababu hao wanafiki ukiwapa maiki yako hawaongei ukweli.
So ukweli.
Wanamsubiri aongeeji Manara wamtukane. Sijui unanielewa. Alafu wao ukiwa nao unaangalia na mpira na kuuliza Faridi Musa yuko wapi? Timu yako wewe unaniuliza mimi.
Ujue aliko.
Hajui, hujui alipo mchezaji wako. Yaani mimi sawa sawa nimerudi mtaani usiku, si ndio? Alafu mgeni anakuja, si ndio?
Ndio.
Mimi namuuliza mgeni Abduli yuko wapi? Wakati mimi ndo nimeanza kufika nyumbani, kwa sababu Chagamba mimi nakwambia kitu kimoja.
Wakati mwanao
Unapokuwa na familia, muda wowote unaporudi, hata kama saa 8 usiku, si ndio? Unapopata nafasi, unapoongea na mke wako, ukimaliza kuongea na mke wako, ulizia watoto wako. Sijui unanielewa?
ulizia
Bwana vipi madogo ameshindaje? Ameshinda salama.
kama kuna anayeumwa ujue, anayedaiwa shule ujue.
Abduli yupo, yupo, nani yupo? Waulizie wote. Sijui unanielewa Chagamba? Huo ni msingi bora kwenye familia yako. Lakini wewe sio unarudi umemaliza kuongea na mke wako umelala tu.
Kesho.
Yule naye binadamu, mke wako anaweza akasahau. Umeona? Kumbe kuna mwanao mmoja kalala, si ndio?
Lakini mgonjwa.
Kumbe hali yake haipo vizuri.
Kwa Miraji goli la tatu likaja, lakini kabla hatujazungumzia goli la tatu, kuna nafasi Singida walikuwa wanazipata. Yaani Miraji unaiona hii kabisa Guede, sio malizie tu hiyo.
Ndo kashakosa sasa, unaniuliza mimi. Sasa Guede malizia ndo kashakosa.
Imetoka nje.
Imetoka nje. Ndo kitu ambacho Chagamba tulichokiongea mwanzo. Singida alikuwa na mapungufu maeneo mengi sana. Sijui unanielewa? Sasa unavyomuona Joseph Guede anakosa ile nafasi, si ndio? Moja ya mapungufu ya Singida jana vile vile kuto kutumia nafasi walizozipata. Sijui unanielewa Chagamba, kuto kutumia nafasi walizozipata. Ukimwangalia fullback yao pembeni, Mona Imoro ni mchezaji mzuri sana, lakini ukija kuangalia jana alivyokuwa anacheza hata mstari wa kati alikuwa avuki. Mwangalie Israel Mwenda. Israel Mwenda unaweza ukasema yeye ndo Duke Abuya, yeye ni msaidizi.
Kuna kipindi nilikuwa
Unaweza ukasema msaidizi wa Dube.
na mwana Mwamnyeto kwenye box.
Umeona Bakari Nondo Mwamnyeto unaweza ukasema Depu yupo ndani, na sio mpira wa kona wala sio mpira wa kutenga labda kusema faulu wa karibu.
Yuko ndani.
Ni shambulizi, anaenda kuwa kama Depu pale, naye anaomba mpira cross afunge. Kwa hiyo jana Singida walikuwa na mapungufu sehemu mengi. Ndio maana Chagamba nikakwambiaje, ule mchezo wa jana yani ukiuangalia hivi kwa usoni ni mzuri kwenye kuutazama, lakini hauna ukweli moyoni.
Ndio. Hauna ukweli moyoni.
Yani ukiutazama hivi, sikiliza na saumu ikikuchukua, ukiutazama hivi alafu ukiwa unapiga saa yako unaona muda unaenda, si ndio?
Alafu Miraji hebu ndio. Ndio.
Lakini moyoni ule ukweli, ule mchezo ulikuwa huna ukweli.
Miraji, hebu tuliweke sawa. Jana nimeona maneno mengi sana yanazungumzwa. Kuna mpaka mchambuzi mmoja akasema ya kwamba kama zipo pointi nyepesi za Yanga kupata ligi kuu ni kupitia Singida Black Star. Lakini kuna mchambuzi mwingine jana ameanza kutrendi upya. Msimu juzi alizungumza akasema ya kwamba ukimkuta Yanga na Singida wanacheza ni Bakari na Beka.
Ndio.
Yaani ni nini ambacho kinasababisha mpaka hii kauli na kuwepo? Maana hata wana Yanga wenyewe wakimfunga Singida hawanaga furaha kwa sababu hawezi kutamba.
Unajua Chagamba, unaweza ukashinda, lakini unaangalia timu yako imecheza kwa staili gani.
Ndio.
Unajua ukiangalia Singida inaingia Big Four.
Singida imetoka kucheza shirikisho. Ukiangalia michezo waliocheza shirikisho, sawa kapoteza kupata nafasi, lakini unaona Singida anatoa upinzani mkubwa sana. Sasa unajua kutoka Big Four kwenda nafasi ya kwanza au ya pili au ya tatu, sisi tunategemea hapa kati watu wapishane sana. Sasa unapoona Singida anashindwa kucheza yani hata kwa 30% mbele ya Yanga kwenye ubora wake, si ndio? Lazima kidogo Chagamba uwe na mashaka. Ukija kuangalia jana Yanga alivyocheza, wangepata kidogo timu yenye ubora wa kupishana nayo. Yanga jana alikuwa anafungwa au anaruhusu hata magoli mawili.
Kwa namna alivyokuwa
Yanga alichoka vibaya mno. Ndio maana ukiangalia mchezo wa jana, mimi naweza kusema kwenye mchezo wa NBC ndio mchezo wa kwanza Yanga akafanya sabu nyingi kuliko mchezo wote.
wa jana,
Mchezo wa NBC, nisikilize, sizungumzii CRDB.
sawa,
Kwenye michezo ya NBC Yanga yote aliocheza jana, Yanga ndo kamaliza sabu kuliko michezo yote.
alocheza yote,
Alafu angalia sabu zenyewe watu walioingia. Alafu angalia Singida daraja lao mono waliokuwa nalo, alafu watu walivyoingiziwa, mbingu na ardhi.
afu walioingiziwa wale watu, yani wale kwa kifupi
Singida wamekasirika, wanamuingiza Minju. Chagamba wewe, acha mambo yako bwana wewe. Hata kama sanaa yako uongo umezidi.
yani kwamba wamekasirika.
Wewe Singida umekasirika, unaweza kumuingiza Minju wewe.
Unamaanisha nini mimi?
Unamaanisha nini? Kwani wewe mpira hujaangalia?
Nimeangalia
Sasa unaniuliza mimi namaanisha nini wakati mpira umeangalia? Yaani ni mechi nyepesi. Sijui unanielewa? Ndio maana hata wale wachezaji ambao hawapati nafasi kabisa, nafasi yao labda CRDB Yanga anaongoza goli 5, jana wameenda kutumika kwenye ligi ya NBC na timu ambayo inaingia Big Four.
kwa ni kama bado
Maana yake mechi imeisha, mechi rahisi. Wewe Max Nzengeli unamtoa dakika zile. Chagamba, acha mambo yako. Depu anatulia kabisa na kula kahawa ya Mugabo.
Sasa Depu tumeambiwa kwamba ana injury.
Ana injury anafanya homework hapo.
Ana injury.
Sabu yupo. Dickson Job umemwona Sabu?
Sijamuona.
Sasa uamini kama ana injury? Mbona Depu ipo Sabu? Wewe Chagamba, acha mambo yako bwana wewe.
Kwa bado tunarudi kwenye kauli ile ile ambayo inazungumzwa mtaani.
Hiyo ipo wazi, ndio maana nikakwambiaje ule mchezo wa Singida na Yanga ni mzuri kuuangalia, lakini hauna ukweli moyoni.
Kwamba
Wewe kunielewa mimi namaanisha nini? Mimi mnyama hata kama akishinda goli 5, kama na mipango wewe unanijuaga. Wewe unanijuaga. Nakwambia Chagamba leo tumeua, lakini
Hapa kuna walakini.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo unaona, wewe subiri tarehe 11 ndio utajua Singida ana beki bora, ana viungo bora, ana mastreka bora. Subiri tarehe 11 na utajua Singida ana beki bora la ufundi. Subiri tarehe 11. Insha Allah Mwenyezi Mungu atupe afya njema na umri mrefu. Kwenye hii maiki yako nitakukumbusha Chagamba.
Kwamba Singida wana mabeki bora.
Nenda kairudie mechi ya Bakari na Beka, alafu njoo urudie huku mechi ya Daznundas na Singida.
Hiyo tarehe 11.
Hiyo tarehe 11 ndo. Yaani tarehe 11 Chagamba, mimi namuomba Mwenyezi Mungu tuchezee uwanja ule ule. Alafu nenda kamuone pale Abraham Shinji Kagawa, Ino Luemba.
Yaani Miraji, huwezi amini mtaani hata wana Yanga kama inawakata hii kauli mnaosema ya Bakari na Beka.
Kauli gani? Shida ipo hivi. Wale wachambuzi machao waliochukua nafasi yetu sisi ya mashabiki, sasa hivi wanaosifia Yanga. Yaani wana risiti nyingi. Wao ndo walileta hizo kauli.
Tena yule ndugu yako mmoja yule ndio nimemwona jana na trend yule.
Mchambuzi mwanya.
Anakwambia mechi ya Singida na Yanga, Bakari na Beka.
Njaa zile, njaa, njaa, njaa. Wanapoteza mvuto kwenye vipindi vyao.
Mechi
Wanapoteza mvuto kwenye vipindi vyao. Na hakuna mchambuzi mnafiki kama yule. Subiri aingie studio kama ataongea yale maneno. Yaani yule akiingia studio anaongea maneno mengine, akitoka nje na maneno mengine. Alafu eti mimi nikae kabisa eti nikusikilize wewe. Bora unipige bunduki kichwani nife.
Miraji, Miraji huko Simba.
Mimi nasikilizaga mtu mnafiki.
Huko Simba huko.
Yaani mimi nimekaa kabisa eti masaa mawili eti nimepoteza eti nimfuatilie kwenye kipindi chake. Yule, chukua hiki kichwa changu hiki. Labda nikutane navyo vipande kama vile watu wameunganisha hiki aliongea hivi na hiki aliongea hivi.
Always.
Lakini yule mimi achukui hata dakika 15 kumsikiliza. Achukui. Wala ni yani Chagamba, mimi kwenye maisha yangu simsikilizaji mtu mnafiki.
Au msikilize. Hata akiwa anazungumzia Simba mazuri.
Yaani leo Chagamba kuteleza kupo sikatai.
Ndio.
Wachambuzi wengi, wachambuzi wangu mimi wengi bora wanateleza kwenye vipindi.
Lakini sio wanafiki. Na kutolea mfano mdogo, umemwona Jemedari Saidi?
Ndio.
Kitu anachokiongea studio ndo kitu anachokiongea nje ya studio. Sijui umenielewa?
Ana msimamo yani.
Ehe.
Neno ni lile lile.
Umemwona Saleh Jembe?
Ndio.
Kitu anachokiongea studio ndo kitu anachokiongea nje ya studio. Umemwona Abdul Chisano?
Ndio.
Kitu anachokiongea studio ndio kitu anachokiongea nje ya studio. Sasa Chagamba, kwa nini mimi nisiharibu muda wangu kuwasikiliza watu, kupata madini, kutanua ubongo? Lakini mtu akiingia studio, anasimama hivi, simu anapiga, anaongea, ongea yale mambo yake. Sasa subiri atoke nje ya studio. Yes, ndio alisema Beka na Bakari yule. Sasa hivi alafu mimi nipoteze muda wangu. Chagamba, mimi sikufichi, wanapoteza mvuto. Wallahi billahi mimi nakwambia.
Sawa Miraji, goli la tatu au hujalisema bado?
Goli la tatu. Goli la tatu watu wengi walipiga kelele, walikuwa wanasema offside, lakini ile goli sio offside.
Ile sio offside ile.
Sasa Chagamba ndo sasa hapo ndo utanielewa. Kipindi ambacho Prince Dube ule mpira anaumiliki kabla hajaenda kupiga, si ndio? Ukiangalia Mudathiri haya alikopo nyuma. Umeona?
Ndio.
Alafu hapa mbele nahisi kama Alani Okello yule alikuwepo. Umeona? Kipindi Prince Dube anaupiga ule mpira, kipa anaucheza, si ndio? Mudathiri haya kipindi anaupitia, muangalie kitu alichokifanya Alani Okello.
Alifanya nini?
Alitulia kama alivyo. Ndo hakuingilia, ndio maana nikakwambia nenda kairudia ile offside wanaolalamika Yanga mechi ya dabi.
Hakuingilia mchezo.
Nenda kamwangalie Max Nzengeli huku pembeni kabla hajaenda Prince Dube. Max Nzengeli alienda afu hapa hapa akageuka. Kipindi kabla hajaenda alikuwa kashazidi na kipindi anaenda kazidi. Yaani ule mpira kabla hujatoka Max alikuwa kashazidi. Mpira unatoka na Max na kazidi. Baada ya kuona mpira haupo kwenye eneo lake sasa. Maona Prince Dube ndio kakaa vizuri, Max akageuka hapa hapa. Lakini kutokana Simba na Yanga tuna tabia kutafuta sehemu pa kujifichia, watu wakaenda kujifichia pale. Nenda kalirudia lile tukio.
La jana sasa.
Na karudia tukio la jana. Alani Okello alitulia, nahisi kama Alani Okello yule. Kama sio Alani Okello familia watanikumbusha.
Akabaki kama alivyo.
Alikuwa mbele, umeona Mudathiri haya alikuwa nyuma. Alafu beki wa Singida ambaye ndo alikopo sawa na Mudathiri haya alikuwepo huku kwenye upande ambao Prince Dube anaupiga ule mpira.
Ndio, ndio.
Lakini ukimwangalia yule mchezaji mmoja wa Yanga alikuwepo tayari kashaingia ndani. Sijui unanielewa Chagamba, lakini nenda kamwangalia yule mchezaji wa Yanga alivyozidi. Yaani hakuenda kabisa na lile tukio, alitulia kama alivyo.
Limpite kwanza.
Limpite likampita, akafanyika maamuzi. Sasa kuna watu wengi wako wanasema offside, nikakwambia ile sio offside. Angalieni vizuri kweli. Umeona mechi ilivyoisha, tukatulia tukasikiliza wachambuzi, kweli mzigo sio offside.
Sio offside.
Na mimi mwenyewe kwenye kujiridhisha nikaenda hewani.
Ukapiga simu makao makuu.
Nikapiga simu makao makuu.
Kweli?
Baba, hebu nijie hizi tafsiri. Baba akanipa tafsiri 1 2 3 4 5 6 kisheria.
Kisheria ukanyoshewa.
Kweli mzigo sio offside.
Bwana mkubwa, kwanza tunashukuru sana.
Mwenyezi Mungu amweke mwamba. Mwenyezi Mungu amweke brother. Shukrani. Kwanza anachonifurahisha mwamba, brother, simu yangu anapokea kwa wakati.
Ndio.
Yaani kwa ukubwa aliokuwa nao. Sio unanielewa, kwa madaraka aliyokuwa nayo.
Ndio. Ndio.
Simu yangu anapokea kwa wakati. Awe kwenye bodaboda atakwambia mara moja nitakupigia, nipo kwenye bodaboda. Na kweli Chagamba akishuka, haki ya Mungu wallahi wa billahi, anakupigia. Mwenyezi Mungu.
Alafu ni mtu fulani mwalimu haswa.
Afu ni mwalimu.
Mwalimu. Yaani ni mwalimu kweli.
Na filimbi anaijua. Mwenyezi Mungu amweke yule brother. Mungu amweke brother.
Sema
Ni hatari kukutaja jina tu, lakini Mungu akuweke. Mungu akuweke kile chuma.
kile chuma Miraji.
Kile chuma.
Miraji, hebu tumalize. Huko kuna ndinga zinagawanywa huko. Kuna ndinga.
Wapi? Chagamba tunachekelea magari, lakini tambua gari huanzisha safari. Haya, mimi nimemaliza.
Ngoja kwanza. Sasa unamalizaje hivi?
Ino sikapewa gari, tambua gari linaanzisha safari.
Ndio. Kwenda Small Planet.
Na ukiwa gari misafara inakuwa na mingi. Yaani ukishakuwa na gari, yaani mikono inawasha, miguu inawasha, safari zinakuwa nyingi.
Ngoja, yaani inamaanisha kwamba kwenda Small Planet.
Mimi nimemaliza.
Kwenda Small Planet au kitambaa.
Mimi nimemaliza. Unajua mimi nipo mbali, mimi nipo mbele. Tunachekelea gari, tunakubali, lakini tambua Chagamba, Chagamba, wewe leo uwe na ndinga tu.
Ndio.
Hata Morogoro utahitaji kwenda.
Yaani inawasha uende.
Inawasha uende.
Bwana Simba iko full hii.
Kwa hiyo sisi tunachekelea ndinga. Sawa, muda utaongea.
Lakini kwani
Lakini jambo la heri, wapo wachezaji ambao wanapewa mandinga, misafara inakuwa michache. Wapo wachezaji wanapewa ndinga, misafara inakuwa mingi. Kwa hiyo sisi tumuombee Ino misafara hiyo michache.
So peke yake ndinga inatoka moja baada ya moja baada ya
Tunaanza na Ino, si ndo wa kwanza? Tunaanza na huyu wa kwanza. Unajua Chagamba, mimi sikufichi, Ino mchezaji kweli ujue. Na katika mchezaji sasa hivi atawindwa kwenye makaburi ya watoto wadogo wachanga ni Ino.
Makaburi ya watoto wadogo
Wachanga, we bado. We bado hiyo kodi huwezi ukafungua, mwenyekiti kashanielewa.
Ndio maana anacheka.
Mwenyekiti kashanielewa ni Ino. Sasa atawindwa huku kwenye makaburi ya watoto wadogo wale waliokuwa wachanga, sijui unanielewa, na atawindwa na huku. Huku ushanielewa sasa.
Huku ishaelewa Dizonga, Dizonga, Dizonga huku Magomeni Sinza.
Huku ushanielewa. Huku bado, huku mwachie mwenyekiti, huku mwachie mwenyekiti, huku baki wewe.
Kwa Miraji kuna makaburi ya watoto wadogo wachanga.
Hey, wapo dunia gani?
Hiyo ni balaa eh?
Hey, wapo dunia gani? Hey.
Yala. Au
Wasubiri je kutoka adhabu ya dabi. Yaani ile kamati masaa 72 mpaka sasa hivi hawaelewi ile adhabu watoe vipi. Mkeka umejaa huu.
wakija kuitoa tutasoma.
Acha baba.
Eh?
Uwanja Amani uliloa maji ule, afu hawaelewi watu mvua ilitoka wapi. Afu watu wakawa wanaoga. Balaa!
Tayari. Na kuna zingine nimezipata jana tena.
Balaa! Uwanja ulimwaga usembe kama tupo kwenye mashine ya kusagia unga.
Ona hivi.
Balaa! Yaani nakwambia kamati ya masaa 72 mpaka sasa hivi.
Ina kazi.
Yaani ile dabi ilipoisha wana kesi kama 30.
Hapo zote za kuamua.
Yaani za wachezaji, za viongozi, za mashabiki, za waandishi wa habari. Mpaka waandishi wa habari mumo.
Mimi simu.
Umo.
Simo.
Na yeye si mwandishi wa habari.
Mimi sijasafiri sasa.
Ai.
Kwenda kule mimi.
Ndo jumla nyinyi mumo.
Umo umo unachanganywa umo umo.
Unachanganywa umo umo.
Ah, Miraji tumalize, tunamalizaje leo?
Salamu tu, salamu nyingi kutoka kwa familia African Joy, African Joy, African Joy.
Nimeiona hiyo. Yaani kama ya jana hivi.
Wanakusalimia sana.
Kama ya jana.
Brother Ali anakusalimia, KP Master. Piga naye story mwanangu juzi kati. Anakusalimia. Dede kwa mara ya kwanza ananiambia mara moja. Mimi niliomba mpira uishe. Kwa ubishi wa Dede.
Ile dabi.
Si unamjua Dede alivyokuwa mbishi? Kwa mara ya kwanza mpira umefika dakika 54 anaomba mpira uishe.
Dede anaomba mpira uishe. Dakika 54
54 Dede anaomba mpira uishe. Kwa mara ya kwanza anasema bwana msalimie sana Chagamba.
zimefika.
Bobo anaambia mwambie Chagamba Simba ndio inaanza kujitafuta. Yaani Bobo yupo kama mimi. Unajua Bobo mtu wa mpira eh?
Sana. Na ndio maana anaweza kaenda kuangalia mechi yoyote.
Yaani Bobo, yaani Bobo hakwambii kama Simba imewaka. Bobo yani yeye ndio bado yupo nyuma zaidi. Simba ndio inaanza kujitafuta.
Yaani njia inatafuta.
Umeona mimi nasema Simba inaanza kuimarika, ndio inaanza kujitafuta.
Yeye anakwambia inajitafuta.
Yaani ni tafsiri fulani tu za maneno, lakini njia hii ni moja. Kwa hiyo bwana Bobo anakusalimia, Uchebe Dragon ndani ya Mbande pale. Ukishuka pale Kiponza ukiingia ile njia ndani tu. Wewe uliza bwana, muulize Uchebe au Dragon mzee wa kumwaga moto. Sijui unanielewa.
Mnyama huyo.
Huyo pande wa.
Dragon si wanyama hao siku hizi.
Sasa mimi namshangaa Dragon yule Uchebe eti Yanga.
Wakati hiyo slogan ya wana Simba hiyo.
Eti moto wake wa njano bwana Uchebe, hebu tafuta chama kwanza.
Lakini wa njano upo.
Lakini kidogo anao asili ya moto mwekundu kwa sababu United na anajiita Mbeumo.
Kwanza Uchebe, afu Mbeumo.
Anajiita Mbeumo.
Hivi Miraji.
Salamu nyingi kutoka Uzuri Star anakusalimia mkubwa Bebe, Mashum Pipi, Zedoni anakusalimia, sina neno Said Kasim Faza anakusalimia, Faza mzazi anakusalimia, mkubwa Masha.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Miraji, ulimuona yule dada TikTok aliyerudia sauti yako?
Bwana nimemuona ndugu yangu.
Ulimuona?
Natamani nimuone mzee wangu.
Mimi nimeiona akaunti yake.
Umeiona akaunti yake? Bwana Chagamba, hebu kwanza fanya harakati kwanza nimuone. Bwana nimpe hongera yake. Umeona sina kikubwa lakini kuna zawadi kidogo nimemwandalia.
Yaani kapita na sauti yako mle mle.
Kuna zawadi kidogo nimemwandalia. Ila kikubwa zaidi nilikuwa natamani kuijua timu yake ni timu ipi katika Simba au Yanga, niongeze zawadi nyingine. Manake kama Yanga nitamchukulia jezi ya Yanga, Kama Simba nataka nimchukulie jezi ya Simba, ila kuna zawadi nyingine tayari nishamwandalia, ila vile vile natamani kuijua na timu yake, nimchukulie jezi pendwa timu yake.
Na kwa sababu waliotutumia ile video ni familia wenyewe, wanamfahamu bila shaka.
Alafu vile vile kuna salamu kubwa sana kutoka kwa rais wa African Joy kupitia yule dada na salamu zake kutoka kwa rais Wewe wa African Joy.
wa African Joy. Kweli?
Si unajua mkulungu akishaongea.
Kutana na bahati.
Si unajua mkulungu akishaongea. Sijui unanielewa. Sasa hiyo kidogo nzito.
Haya, mimi ngoja Nikawaisha
Kwa rais. Yani simu imepigwa kutoka Pretoria. Umeona ikaingia Joburg.
Joburg kwanza, Afrika
Kwa sababu rais alikuwa Pretoria. Umeona anarudi. Kwa hiyo simu nikapigiwa ipo Pretoria. Umeona nikapewa ujumbe na alipofika Joburg makao makuu akanipigia tena simu. Kwa hiyo ana ujumbe wake na ana zawadi yake kutoka African Joy, na kwangu mimi kidogo chochote kitu nimemwandalia, na vile vile nilikuwa natamani kuijua timu yake. Umeona Simba, Yanga au Azam, nimchukulie jezi. Umeona? Na kama itapendeza zaidi nyuma, hata kama nikiandika mara moja nitafurahi zaidi.
Bwana, nafikiri watafanya tuonane naye.
We fanya harakati hiyo wewe, jukumu hilo nimekupa wewe.
Sawa, sawa.
Sawa? Jukumu hilo nimekupa wewe.
Sawa.
Au hutaki jukumu hilo? Kama hutaki jukumu hilo, vua, vua, vua mfalme. Tambua umemvaa mfalme hapo King Beti.
Niliona unaangalia tu nikajua tayari unazi.
Jana King Beti alifanya mambo. Kuna mwamba mmoja, bado moja tu King Beti afanye mambo. Basi mwanangu alikuwa analiombea dua, alipolipata akazima simu. King Beti kashafanya mambo, tuangalie mpira. Eti muda wote alikuwa angalia mpira. Wewe King Beti utakuja kuua watu.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.